Mkuu wa Wilaya Kusini Unguja Rashid Makame Shamsi amesema ipo haja ya serikali kuangalia upya mifumo ya mikataba kwa wawekezaji ili kudhibiti wawekezaji matapeli wanaoitia hasara serikali. Amesema hayo mara baada ya kushangazwa na uharibifu uliofanyika katika hoteli ya Palm Beach iliyopo Bwejuu inayomilikiwa na Binaila baada ya kukodishwa mwekezaji.
Ukiacha migogoro ya ardhi, lakini inayofuata ni migogoro ya uwekezaji, na mishahidi ambayo ipo wazi kwamba kuna tatizo bado. Na mimi nimtake sana Mheshimiwa Waziri ambaye yeye ndiyo masuul wa hii sekta, sisi kama wilaya tumsaidie kuweza kuangalia mkataba wa kila mwekezaji, sio kwa wilaya Kusini tu, ili tatizo inaonekana ni la jumla, tuweze kuipitia mikataba. Wenzetu wanaokodisha, wanaoingia mikataba aidha na wazalendo au na wageni, kwa kweli wanaumia sana, wameumia sana. Na mifano naweza nikatoa hata hapa Ndame, wenzetu wawekezaji katika hoteli za ukanda huu wa mashariki, basi ukiacha Dere, ukiacha mama yetu hapa Naila, basi Ndame ni miongoni mwa wawekezaji wa zamani. Hoteli imekufa nayo. Tunaye mwekezaji pale, mkataba ulimaliza, hataki kuondoka na majengo kesha yaua. Kesi mahakamani, nenda rudi. Ni hasara kuweza kuirejesha tena uko ule wa Ndame. Sasa migogoro ni mingi, na mimi ninamshauri sana dada yangu, tukae pamoja, wakuu wa wilaya, mikoa, tuweze kuipitia mikataba upya ya wawekezaji ili tuweze kuona kwamba hii sekta ya utalii ambayo ndiyo ambayo inaingiza asilimia kubwa ya fedha za kigeni, basi ni kweli kwamba ni sekta mama ambayo tunaiamini. Lakini tukienda hivi basi itakuwa sisi kazi yetu hapa ni kuleta wageni wakahamisha fedha hizo wakapeleka kwao, sisi wananchi wetu, wawekezaji wetu wazalendo wanakufa maskini.
Aidha, mkuu wa wilaya amesema kuwa serikali ya wilaya itachukua hatua juu ya hili ili kuweza kuwachukulia hatua wawekezaji kama hawa na kuahidi kuwa atampeleka waziri anayehusika na utalii eneo hilo.
Mimi nataka nende mbali zaidi, ndugu zangu wawekezaji wazalendo, kuweza kumleta hapa Mheshimiwa Waziri wa Utalii ndugu yetu Lela aje ajionee mwenyewe. Hii hali kwa kweli si ya kuridhisha, kwa sababu naona hapa katikati basi patatuchelewesha. Naahidi kwenu kuja na waziri anayehusika na utalii ndugu yetu Lela kuweza kuja kuangalia mazingira haya na hatimaye kuweza kukusikilizeni. Na mimi nina imani sana vikwazo hivi ambavyo vimetokea basi vinaweza vikapata suluhu, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais ambaye katuweka sisi, kama utamleta hapa, haya hatoweza kuyaridhia kwa kweli, hatoweza kuyaridhia kabisa. Hivi ni vitendo vya unyama kabisa. Huwezi kwamba umemkodisha mwenzio vizuri, ndani ya kipindi kidogo anatelekeza mradi wa aina hii, hata yale malipo ambayo nyinyi mliyatarajia hamkuyapata. Maana yake hasara juu ya hasara, mmesacrifice mengi, lakini leo mnakumbana na hali kama hizi.
Akiwakilisha wafanya kazi wenzie waliowahi kufanya kazi eneo hilo na kusimamishwa bila utaratibu, ambapo wamesema kuwa nao wanahitaji haki zao na kueleza walivyoathiriwa baada ya kufungwa kwa hoteli hiyo.
Kama sisi tunataka haki zetu, kama ziko tayari tupate haki zetu, kwa sababu sisi tunawadai. Lakini ndio wameondoka na haja mpaka leo hawajaja, na Mesu hajui wako wapi, siwapate.
Na mmeshawahi kama nyinyi wafanyakazi kukusanyana na kupeleka malalamiko yenu sehemu yote?
Hiyo bado hatujawahi, kwa sababu kila mtu kaondoka. Tena kaondoshwa kwa sababu umefukuzwa, umeondoshwa, mwingine umeondoshwa, kila mmoja kaondoshwa mmoja mmoja mpaka tumemaliza sote. Kwa hivyo tena hatuwezi kukaa tukakaa tukadai tukasema bana basi tunashukuru Mungu tu basi kama hivyo.
Nini?
Nafikiri kama tunataka haki zetu tukapata tulipwe, tutakuwa uzuri zaidi, itatusaidia serikali tupata haki zetu tulipwe. Itakuwa zaidi vizuri sana.
Mgogoro wa hoteli ndio unaona imeharibika, imekuwa mbaya na wamechukua wao, danganya hivi na hivi, na hoteli imeharibika, imeanguka, nini, afu umekimbia na umeng'oa ng'oa, maana ndio umeng'oa vioo, umeng'oa nini, umeharibu, afu umetafuta safari umeenda. Ajira tumekosa sasa. Na kama ingekuwepo hii ningepata ajira, kama ondoka Dar es Salaam tukaanza ajira na tukafanikiwa kufanya kazi, kama maisha yangekuwa mazuri zaidi.
Naila anaomba serikali imsaidie kwa hili, kwani wamehangaika kwa muda mrefu na yupo tayari kutoa mashirikiano.
Serikali ituone hasa kama wawekezaji ndio sisi, kwa sababu baina ya serikali na sisi ni kuwekeza vipi, tunakupa hii hapa leseni, tupe pesa zetu. Kwa hivyo umeona hapo ubia unakuja. Ubia wetu vipi? Mchukue wananchi, tumewachukua, muendeleze mbele, tumejenga, palikuwa hapana chochote, tukajitahidi. Mimi miaka 12 sipo, kijana huyu kati swimming pool kitu gani, nasamehe mshahara wa miaka 3 natia kwenye swimming pool. Sasa jamani, uchangiaji hawa wote, huyu leo au vipi watoto, simkichangia kwa nguvu zao. Huyu kasema mie nasubiri siku ya kusafisha nije, wote hawa wanangojea kikundi, kuna watu yani, ukitizama ushirikiano upo, lakini je, hali hii swimming pool tu mwisho wa mkoa wa Ilala milioni 80, dari linaanguka vipi? Kitanda cha bibi wa babangu mie 1928 kiko ndani kule, ukiona birabia imevunjika. Manake wametuondolea historia ya nchi yetu. Mimi nasema hawa si wananchi, naweza kuthubutu kusema niko tayari tushirikiane, tuyafuatilie.
Tuandikie maoni yako, usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.